Jambo langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye swala la huu mkopo wa bilioni 350. Mheshimiwa Waziri, na hii is for the good na ni kwa maslahi ya taifa letu pana, taifa la Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tusaidie jambo moja tu. Hizi bilioni 350, Watanzania wanatusikiliza huko nje. Unapozungumza kwamba kwenye bilioni 350 kwenye uendeshaji tumeenda kuweka bilioni 2.4, kwenye uratibu tumeweka kwenda kuweka bilioni 29 na kwenye dharura tumeenda kuweka bilioni 17. Mheshimiwa Waziri, ninapozungumza hata kwenye vikao vya harusi siku hizi wameacha kuweka kitu kinaitwa contingency kwa maana ya fedha ya dharura, kwa sababu unapoweka fedha ya dharura kwenye eneo lolote lile una raise doubt, kwa sababu unapoweka hela ya dharura wakati kuna uhitaji kwenye tume ya mipango ya fedha kuhakikisha viwanja, maeneo yetu ya ardhi mengi yanapimwa nchini, lakini una fedha ya dharura ya bilioni 17. Hii dharura ni dharura ipi ambayo inaweza kwenda kutokea na ikatumia fedha zote hizi? Kwa Mheshimiwa Waziri, tunaposhauri tunashauri for good, kwa sababu Watanzania wanatusikiliza na sisi ni wajumbe wa kamati. Hizi bilioni 17 tungeweza kuwapa tume ya mipango wakatusaidia kupima ardhi kwenye maeneo mengi zaidi kuliko haya ambayo mmeainisha. Na Mheshimiwa Waziri, wanapozungumzia bilioni 47 kwamba ziko kwenye uratibu, kwenye udharura na kwenye uendeshaji. Trilioni 1.3 ya Mheshimiwa Rais tulitumia bilioni 5 tu kwenye kuratibu mkopo mzima wa bilioni moja na wa trilioni 1.3 kwenye mkopo wa COVID. Kwa ni jambo jema kama mtachukua hatua kuhakikisha kwamba fedha hizi bilioni 17 au bilioni 47 zinaenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Waziri, haileti tija na haina mantiki kwa mwananchi yote yule, au ameenda shule hajaenda shule. Katika mkopo wa bilioni 350 tunaenda kutumia bilioni 10 tu kupima ardhi. Ni sahihi? Ni sahihi Mheshimiwa Waziri, ni sahihi Mheshimiwa Waziri, unaweza ukazungumza kwamba tunakwenda kusimika mitambo, tunaenda kujenga nyumba. Tunataka tuangalie kipaumbele chetu kama nchi ni kipi? Ni kutatua migogoro ya ardhi au ni kujenga nyumba? Kwa sababu nchi hii ina majengo ya halmashauri sehemu zote, ambapo tunaweza tukatumia ofisi za halmashauri tukafanyia kazi hii, tukapima ardhi yetu, hizo nyumba zikafata baadaye. Hatuna uhitaji mkubwa wa kutumia hela nyingi kwenye kujenga nyumba.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hatuna haja ya kutumia fedha nyingi sana kwenye kujenga nyumba na hivi vitu vingine ambavyo umevizungumza, tukaacha kupima ardhi yetu. Mheshimiwa Waziri, kipaumbele cha taifa na cha Mheshimiwa Rais ni kuona migogoro ya ardhi kwenye taifa letu inaisha, na sio kuhakikisha kwamba kila ofisi au kila mkoa au kila wilaya imejenga ofisi ya ardhi. Huyu sio kipaumbele chetu. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Sitaki kuamini kwamba hadi dakika hii maafisa ardhi wa wilaya wanafanya kazi chini ya miti, maanake wana maeneo yenye ofisi. Kwa huu mkopo ungekuwa na tija endapo ungeelekezwa kwa kiwango kikubwa kwenda kupima ardhi. Mheshimiwa Waziri, tulikuwa wote pale Arumeru Mashariki.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sanga apokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kingu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nimpe Mheshimiwa Sanga taarifa kwamba kwa maneno ya msingi anayoyazungumza na kwa uzalendo ninaojua kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi, nina imani kabisa kwa uzalendo, nimeshafanya naye kazi, ninajua ushauri wa Sanga ataupokea Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Sanga, unapokea taarifa aliyokupatia Mheshimiwa Kingu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea kwa moyo mzuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, in their records wanajua kwamba kamati ya budget iliwashauri kuhusu mradi. Kamati ya maliasili na ardhi tunawashauri kuhusu mradi. Na sisi ni bunge, na sisi ndio Watanzania walioko nje, tunasimama kwa niaba yao. Kwa hiyo tunachokizungumza hapa hatuzungumzi for bad, tunazungumza kwa jambo jema tu. Ngoja nikupe mfano. Kwenye halmashauri ya Arumeru serikali ilikopesha bilioni 1.6. Halmashauri ya Arumeru inaenda kuzalisha bilioni 8 na imeshalipa na deni lote. Manake tukipima ardhi kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaingiza fedha nyingi kwa ajili ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara ni wizara mtambuka. Hii wizara inafanya parallel na wizara ya kilimo. Hii wizara inafanya parallel na wizara ya maliasili na utalii. Leo hii Mheshimiwa Rais ameshusha mikopo ya kilimo kuja kwenye single digit, kwa maana 9% kwa asilimia 9.
Ukienda NMB, ukienda CRDB, mikopo imeshuka. Sasa mkulima hawezi kukopesheka kwa sababu ardhi yake haijafanya nini? Haijapimwa. So hatuwezi kuwekeza Billion 350 kwenye eneo ambalo linaenda kwa ajili ya kujenga ofisi, kusafiri, kununua nini. Wizara ya Ardhi si kwamba haina magari, ina magari, ina ofisi, ina hivyo vyote. Ni muombe Mheshimiwa Waziri, this is for good. This is for your records. Utaondoka kwenye wizara hii, utaandika kitabu chako kama Mzee Mwinyi alivyosema, cha kwamba ulifanya jambo kubwa la kupima ardhi kwenye taifa yetu kutoka kwenye asilimia 23 zilizopimwa kwa sasa ukafika zaidi ya asilimia 50 kwa kutekeleza ilani ya CCM na kwa kuokoa mauaji yanayoendelea Tanzania kutokana na migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, tunaamini wewe ni mtu rahimu, wewe ni mtu mwema, wewe ni msikivu, wewe ni mtu ambaye hutashupaza lolote kwamba sisi labda tuna nia mbaya kwa ajili ya hili. No, this is our money, ni mkopo ambao mwananchi wa Makete, mwananchi wa Bulongwa, mwananchi wa Iwawa, mwananchi wa Karagwe, mwananchi wa Mpanda, mwananchi wa atalipa fedha hii. Kwa sisi tunasimama kwa niaba yao. Billion 350 zikapime ardhi na sio Billion 47 ziende kwa ajili ya kusimika mitambo ya ofisi wakati nchi yetu ina ofisi kila kona. Asante Mheshimiwa Waziri, naamini umetusikiliza na naamini kabisa nimewakilisha wananchi, mawazo ya wananchi wa Makete na mawazo ya Tanzania kwamba mikopo yetu itakuwa ni mikopo ya tija na kwa maslahi yao.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo.
Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.